Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV, bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Well, watazamaji wa Sadi TV online, ni Dati pamoja na kaka ambaye tumezoea sana kumuona kwenye family ya CRK Family, ambaye kwa majina yake atakuja kujitambulisha mwenyewe. Mimi simjui, ni vile tu nazoea kumuona kwenye CR, na leo nikamwekea appointment nataka nimuone, but akakubali. So kama wasanii wengine ukimpigia simu analeta nyodo, so anakuwa na kejeli, we nani sijui nini, lakini kaka huyu nilimpigia simu tu akawa amekubali na akanipa location ya nyumbani, so muda huu niko kwao. Leo tutakuwa na story naye, na nikusii tu mtazamaji wangu, ili uwe wa kwanza kupata mambo ya Sadi TV online, itakubidi usubscribe, like na kucomment mambo yetu. Karibu. Oya, mambo vipi?
Ni kama
Poa.
mimi niko fresh kabisa, namshukuru Mungu. Sijui wewe.
God am bless kwa upande wangu. So twende kwa pointi yetu. Nikizani mi sikujui kwa jina, sijui unaitwa nani, lakini nimezoea sana kuona kwa CR. Hivyo hivyo mtazamaji wangu hajakujua, ingekuwa heri ungejitambulisha kwa majina yako.
Okay, mimi kwa wasionijua, mimi naitwa Danny Brown. Ya, mimi ni msanii official wa the CRK Family. Ya, mimi nafanya muziki wa kizazi kipya.
Eti anafanya mziki wa kizazi kipya. Ulianza kufanya mziki toka lini?
Mimi nilianza muziki kitambo sana. Unajua masuala ya kutoka na nini ni mambo tofauti, eh? Lakini muziki mimi nimeanza kitambo sana toka na miaka 7, sawa? Kwa mpaka sasa hivi bado na fight. Na nafanya muziki tu. Yeah, niseme kwamba mimi nilianza kufanya muziki kitambo sana in short.
Ulianza kufanya mziki kitambo sana. Lakini tumeanza kukuona kwa CR miaka hii, hatujui ilikuwaje ukaanza hadi ukafika kuwa mtu yani wakakuingiza kwenye family ya CRK.
Kwenye CRK Family si niseme kwamba mimi kwanza before nilikuwa Magic Sound kabla ya CRK Family. Lakini Magic Sound tulisema kwamba Magic Sound ilivunjika, iliumba kidogo. Lakini baada ya hapo mfadhili wa CRK Family akaja kuona uwezo wetu ni mzuri, si unajua? Basi akaona sisi na CRK Family pengine tuna match, tuko vizuri. Na ikabidi sisi tuingizwe moja kwa moja CRK Family, tukakubaliana nao, pia tukaona wako vizuri. Ehe, mambo yao yako vizuri, ni watu ambao wanafocus kufika sehemu. Yeah, okay.
Okay, kwenye CR family, CRK family tumezoea sana kukuona, yani tumezoea sana kukuona wewe ni mtu wa mjini. Hata kama nilivyokuwa nakupigia simu nilikuwa najiuliza hizi namba nilizozipewa huyu mtu kweli ni wa hapa hapa? Lakini akaniambia tu no, mpigie simu huyo mtu ni wa hapa. Nikaona acha tu nifanye. Watu wengi wamekuzoea sana uko nje ya hapa kwetu. Inakuwaje? Wewe ni mzaliwa wa hapa au wewe ni wa huko huko?
Yaani mimi tu nisikudanganye, niseme kwamba eti labda nini, mimi ni mzaliwa wa hapa, lakini huko tu tunaenda kujitafuta, si unajua? Yeah, niseme tu CRK Family mara nyingi sana sisi tupogo huko nje. Ndio tunafanyia kazi zetu huko nje, na huko pia tuna jina letu tu ambayo imeshakuwa kubwa. Tuseme kwamba CRK Family kule tu ni imetanua wigo kubwa sana. Kitu kama hicho tu.
Wazazi wako wako hapa au wako huko unakoendaga kila siku?
Mimi wazazi wangu wako hapa hapa, ndugu zangu wote wako hapa, lakini pia huko kuna marafiki zangu, kuna ndugu zangu wengine tu wa kawaida. Yes.
Okay, CR Family, kuna msanii wenu wa CR Family aliwahi kusema mbele ya mic, mbele ya kamera akasema yeye anajiandaa vilivyo aingie kwenye shindano la Bongo Star Search, na akasema hatoacha nyuma kundi yake. Sijui na wewe unasemaje kuhusu hilo?
Ya, ni kweli hajadanganya, ni kweli CRK tumejiandaa sana kwenda kwenye mashindano ya Bongo Star Search. Lakini kifupi tu ni niwe muwazi, kule hatuendi kama kundi, eti kwamba tunaenda kama CRK Family, no? Kule kila mtu anaenda kivyake kujipambania kivyake. Ina maana kule mimi kama mimi Dani tena kivyangu, naenda kujipambania kivyangu. Kuna Matfa anaenda kivyake kujipambania, si unajua? Pia kuna Hagoboy pia anaenda kujipambania kule, si unajua?
Yeah, tupo kama hivyo. Lakini kwenye mazoezi yani sisi tumeshajiandaa vizuri kabisa, wote tuna matumaini kila mmoja atatoka vizuri.
Haya, poa, tutazamie mfano. Kila mtu anatoka kivyake. Kule kila mtu akapita kivyake. Mmoja akafeli, wengine wakaenda vizuri. Unaona? So wale wakitoboa wakienda, unatumaini kwamba kama mfano kwako wewe umebaki, Master amepita, Goboy amepita, wewe ukabaki, utajisikiaje wewe kama wewe?
Mimi niseme kwamba mimi kwanza upande wangu mimi nitajisikia vizuri tu kwa sababu ni familia. Yaani ni kama tu Agoboy akipita ni kama ndugu yangu amepita. Yes. Kwa sababu Agoboy akipita pia mimi itakuwa ni njia yangu ya kupita. Si unajua? Hata kama mimi nikifeli kwenye Bongo Star Search, lakini Agoboy akipita, Agoboy inaweza kuwa ni njia yangu ya mimi kupita. Hata mimi pia nikipata Agoboy akifeli, mimi pia nitakuwa njia ya Agoboy kupita.
Okay. Hapa kuna swali nasema kwamba Dani, tumezoea sana kukuona lakini tunakuona kama undercover. Yaani unakuwa huko nyuma ya Goboy. Hilo swala linakuaje hapo?
Niko nyuma ya Agoboy kama kiaje, sijaelewa.
Yaani kimziki, anayebeba mziki sana ni Agoboy. Hata mkitoa ngoma mnatoa watu watatu wanne, lakini ile ngoma itajulikana kwamba ni ya CR Family na nani mkubwa pale CR Family inaonekana Agoboy, unakuwa unabaki uko nyuma. Sijui unalisemaje hilo swala.
Ya, unajua CRK Family ina viongozi, sisi tunaenda kwa protocol. Kuna manager, kuna CEO, kuna manager, pia kuna msemaji wa wasanii. Ina maana huyo msemaji wa wasanii tunamuita tena kama ni kiongozi wa wasanii. Sisi wasanii wa CRK Family tuko watatu. Lakini mtu kama kiongozi wa sisi wasanii ni Agoboy. Kwa kama kuna muda unaonaga Agoboy yuko hivi yuko hivi, ni kwa sababu yeye ndo kama kiongozi wetu sisi wasanii wa CRK Family.
Okay, twende hapo hapo. Hajawahi kukuuma siku moja ukatamani sana kuwa kiongozi wa CR Family?
Kusema kwamba kutamani kuwa kiongozi, mimi kwanza masuala ya kuwa kiongozi in short mimi sipendagi, lakini wakiniteua mimi kuwa kiongozi naweza nikawa kiongozi, lakini sio mimi nitake kuwa kiongozi mimi mwenyewe. Kwa sababu unajua mambo ya uongozi na yani naweza nikajikuta nimebeba mzigo mzito, yani mzigo mzito sana. Ehe. Lakini kama ukiniteua basi ni kwa sababu ameniteua, mimi naweza kuwa kiongozi.
Licha ya hivyo, hivi hauoni kama umekuwa umebaki nyuma sana kimziki kwa sababu wewe ni mtu unabebwa na Goboy?
Yaani in short tu mimi sio kwamba nabebwa na Agoboy. Yeah. Mimi kusema kwamba kubebwa na Agoboy hapana. Kwa sababu wote sisi tunaimba mziki. Mimi siwezi nikasikilizwa sana kama sauti ya Agoboy haimo mle ndani. Na Agoboy hawezi akasikilizwa sana kama sauti yangu haimo mle ndani. Si unajua? Wote in short tunafanya vizuri. Lakini pengine labda watu wanaona Agoboy ananibeba nini na nini, na ni watu tofauti ambao wanazungumza hivyo, lakini sio wote. Ehe. Ila tu in short mimi niseme kwamba Agoboy yeye pale ni kama kiongozi. Sawa? Yeye ni kama kiongozi tu, lakini kwenye masuala ya mziki na kila kitu sisi wote tuko vizuri. Hakuna mmoja ambaye anamwacha mwenzake eti kwamba mmoja yuko juu mmoja yuko chini, hapana. Wote tulianza pamoja na tupo kwenye level moja yani. Kama hivyo tu yani.
Turudi nyuma kidogo. Twende kwenye kaka zetu. Walikuwa kwenye kundi moja la Midoshi, akina Jack Dozi, akina Diki. Lakini leo tumepata tangazo kwamba Jack Dozi akasema kwamba mimi siko tena Midoshi. Akajitoa, akaingia zake nini, akawa mwenyewe. Unajua ni kwa sababu gani Jack Dozi alichukua yale maamuzi?
Yes, unajua maamuzi yote ya mtu, kila mtu anaishi kwenye maamuzi yake, you know? Pale Jack Dozi sasa hivi ana miaka kama sijui takriban miaka ngapi? Miaka mingi sana iko pale Midoshi. Mimi pale Midoshi, mimi sikudanganye, mimi ndio nilikuwa msanii wa kwanza Midoshi. Kabla wakina Jack Dozi, wakina nani wote pale.
Akina Goboy.
Wakina Goboy, mimi ndio nilikuwa msanii wa kwanza, lakini kipindi kile nilikuwa bado sijawa, yani sio vizuri, nilikuwa bado moyo wangu hujawa sana kwenye muziki huu wa kidunia, si unajua? Maana kipindi hicho nilikuwa naimba imba kwaya nini nini. Lakini Diki ni mtu ambaye aliniokota mimi.
Katika watu ambao niliokota mimi kuanza mziki wa hapa, yani mziki wa nani wa Bongo Flava, Diki alikuwa ni mmoja wapo. Kwanza kabisa nisikudanganye. Diki ndo nikaanza mziki, lakini kipindi hicho nilianza mziki nilikuwa sipo serious. Okay? Niliacha. Baada hapo mimi kuacha wakina Jack Dozi wakaingia. Lakini miaka hiyo, miaka zamani bado wanaitwa Coco Band, ilikuwa bado hajawa Midoshi. So in short, Jack Dozi ni mtu ambaye amevumilia sana pale. Na sio kwamba mimi nimependa kitu kimoja kwa sababu hajatoka na ubaya. Na ametoka vizuri na amejenga heshima tu vizuri, na sasa hivi wao na Diki wako vizuri. Sijui kama kuna kitu gani ambacho kimepitikana kibaya. Na pia Diki amemruhusu kwa sababu Diki mwenyewe anajua kwamba huyu dogo sasa hivi hapa ameshafanya muda mwingi sana yuko hapa. Ina maana aliomba kama ruhusa, anataka atoke, ajitafute mwenyewe. Unajua mziki wa kundi in time ni mziki tunafanya kwa sababu ni vile kipato kipo. Tunafanya, tunajitafuta, tunajenga kwanza jina, lakini mziki unaobebaga mtu sana ni mziki wa mtu unafanya mwenyewe.
Okay. Hapo umesema point. Unaenda Kigoma tariki 28. Kwenye mashindano ya Bongo Star Search unatoka. Unaona? Baada ya wewe kutoka kule wanakuambia utakuwa unafanya peke yako na Agoboy anabaki na ndugu yako mwingine yule anabaki na mwingine anabaki. Kule unakuwa mwenyewe, itakuwaje? Na wakati haujazoea kufanya mwenyewe.
Mimi kwa mwenyewe ni mambo ya kawaida, lakini tu mimi ni mtu naheshimu sana management yangu. Unajua mimi hata niende kule Bongo Star Search kwanza nimeruhusiwa na management mimi niende. Yaani hata kama ikitokea mimi nikitoboa nifanye nini, lakini management yangu itakuwa nyuma yangu kwa lolote lile kabisa. Yani hata kama sijui nimepata connection na msanii nani, msanii wa wapi nini, lakini management yangu itakuwa nyuma yangu. Lazima huyo msanii atafanya mazungumzo na management yangu wakamaliza, lazima itakuwa hivyo.
Ina maana wewe na CR kabisa kuachana, hiyo unapinga.
Ni kwa sababu mimi nipo kwenye mkataba, na mimi nilisaini mikataba CRK. Unajua hakuna kitu kibaya sana sehemu ambayo umepokelewa vizuri, wanakulea vizuri, wewe unatoka kwa, yani unatoka na picha fulani hivi ambayo sio vizuri. Hata kwamba uendapo sometimes unakuwa hauna baraka. Lakini ukitoka vizuri na ukiwa vizuri na management, ina maana hata management wakikuachia, bana mtu tumemwachia, lazima mtu utafanya vitu vizuri na atakuwa sawa.
Okay. Hapo tunakupata na tunakuelewa vizuri. Lakini hapa tena kuna swali limetoka inasema hivi: Dani stuka. Stuka hii, yani jitafute. Huu muziki wa kusema kwamba tu tunafanya kwenye kundi, ndugu yangu, hautakusogeza. Hivi una ngoma ngapi ambazo umeshafanya mwenyewe?
Sasa hivi hapa mimi nina ngoma 6 ambazo nimezifanya za kwangu tu, lakini hazijakuwa official. Hizo 6 pia nina cover 2 ambazo nimezifanya, lakini zote bado hazijatoka. Ila CRK si mimi napenda kitu kimoja kwa sababu si hatufanye muziki wa kundi tu. Lakini mtu unaruhusiwa kufanya ngoma yako mwenyewe, wakaposti tu vizuri. Yes. Kama hivyo.
Sasa hivi ukimuuliza Goboi una ngoma ngapi, anakuambia nina ngoma nyingi. Ijapokuwa hizo ngoma mmezichangia tuseme. Lakini kwa sababu yeye ndo CEO wenu au yeye ndo niseme anawabeba kivile, anasema kwamba mimi nina ngoma nyingi, anakuwa na anajinadi nina ngoma fulani binda mgongo sijui nini, na wakati ile binda mgongo mmepiga wote. Unaona? Sasa hapo unaponiambia kwamba CRK family mko vizuri, mnakuwa mnaruhusu mtu afanye ngoma yake sijui nini, na wakati huku nikikuuliza una ngoma 6 ambazo haziko official, hicho ni kitu ambacho hakijaeleweka. Kama una ngoma, kwa nini zisiwe official?
Yeah, yani mimi kwamba short sisi tunaenda kwa protocol. Yani ngoma yangu mimi yani sema kwamba zipo, lakini ni mpaka ziruhusiwe kwamba hizi ngoma zitoke. Ehe. Yani ngoma ya msanii official, yani kwamba mimi tu peke yangu kabisa. Ni mpaka sasa yani management wakae chini wajue kwamba hapa sasa hivi Dani anatakiwa sasa aposti ngoma yake. Hivyo yani si tunaenda kwa protocol.
Okay, wewe ni msanii ambaye tumekuzoea sana kukuona kwa family ya CRK, lakini licha ya hivyo tuseme kwamba Uko sawa na unafanya vizuri na unaenda vizuri, lakini sema unakuwa unajipotezea umaarufu tuseme kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu tukisema CR hapa mbele ya kamera watu wanakuwa wanamuona Agoboy. Wakimuona Agoboy sasa ndo wataingia in beep, watakuona wewe, watamuona na mwingine. Lakini tukiachana na yote hayo, ni vizuri kwa sababu mmejipangia wenyewe. Hivi kwenye kundi yenu, niulize hili swali kama la kizushi, Tolo ni nani kwenu?
Kwenye kundi yetu Tolo ni sema kwamba ni management, yeye ni manager, pia ni shooter wa CRK Family.
Okay. Nilifikiri alivyosema kwamba yeye ndo management wenu, nikawa nimepinga, nikaona wewe Tolo muongo, hapana. Akaniambia mimi ndo manager, mimi ndo na wamiliki wale watoto. Sasa ndio maana nikaona nikuulize hilo swali mbele ya kamera. Tukiachana na hayo, wewe ni msanii uliofanya vingi sana hapa kambini na unafanya vingi kabisa, lakini haujawahi kuwa na jina. Unajifunza ni kwa nini hauna jina?
Ya, unajua kuwa na jina kwanza ni kuwa na focus. Na hata hivyo mtu unaweza kuwa na focus, lakini unajua jina linakuja sehemu moja ambayo mwenyewe huwezi ukajua imetokea wapi. Ila mimi tu niseme kwamba naweza nikakwambia sehemu fulani ambayo mimi inanicost mimi kutokuwa na jina. Hiyo sema kwamba nifiche kwanza.
Ni siri yako.
Hiyo ni siri yangu, ni siri yangu. Lakini mimi napambana. Sawa, napambana, lakini ipo siku one day yes, mimi hapa nitakuwa na jina kubwa, na sio hapa pia dunia nini Afrika, lazima jina langu litakuwa ni kubwa sana. Natumaini.
Okay. Na mtazamaji wangu, ulikuwa na mimi Tunza na ulikuwa na Dani hapa kutoka CRK Family. Huyu ni msanii anayefanya vizuri, lakini sema tu ni vile kama alivyosema, CRK inakuwa inabebwa na mtu mmoja, na inapobebwa na mtu mmoja yeye hataonekana. Hata mkisema CR mtakuwa mnamuona mtu mwingine tofauti naye, lakini yeye pia ni msanii wa CRK Family. Unaweza ukamwambia nini mtazamaji wa TV yangu?
Okay, mimi kifupi tu nasema tu wazidi kuifuatilia channel yetu ya CRK Family. Pia wazidi kuifuatilia TV ya TV Sadi TV. Kifupi tu tushikamane, maana kushikamana wote tutakuwa pamoja na mambo yote yataenda. Na kitu kingine tu nikwambie mtazamaji, tarehe 24 tunaachia wimbo wetu wa CRK Family unaitwa Super Mama. Kwa kaa tayari kila muda, kila saa wimbo utakuwa upo tayari kwenye majira ya saa 2 za usiku, video itakuwa ipo tayari. Asante.
Okay, asante sana mtazamaji wangu, na natumai ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Ni mimi Dati. Ukitaka wingi wa jina langu au urefu wa jina langu niite Tunza Amos, hayo ni majina yangu. Na nikusihi tu ili wa kwanza kupata mambo Sadi TV, itabidi usubscribe, like na kucomment mambo yetu. Bye bye.